Hassan Selemani Mtenga, mbunge wa Mtwara mjini, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru. Naomba swali namba 106 lipate majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Abdallah Ulega, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hassan Suleiman Mtenga, mbunge wa Mtwara mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuhamasisha wavuvi kuunda vyama vya ushirika pamoja na kuviunganisha na taasisi mbalimbali za fedha kwa ajili ya kupata mikopo ya kuboresha shughuli zao za uvuvi, kukuza uchumi wao binafsi na taifa, ambapo hadi sasa kuna jumla ya vyama vya ushirika 170 nchi nzima. Kati ya vyama hivyo vitatu viko katika mkoa wa Mtwara. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia halmashauri ya manispaa ya Mtwara imetoa mkopo wa shilingi milioni 8 kwa kikundi cha uvuvi cha Kazamoyo Mtwara kwa ajili ya kununua engine na nyavu. Aidha, kupitia mradi unaoratibiwa na wakala wa elimu na mafunzo ya uvuvi kwa maana ya FETA, ufadhili wa UNDP, kikundi cha NARSAC cha Mtwara mjini na kikundi cha wanawake cha Umoja ni Nguvu na chenyewe ni cha Mtwara vijijini vimejengewa jumla ya mabwawa 13 ya kufugia samaki wa maji baridi. Jumla ya wanufaika wa mradi huu ni wananchi 140 kutoka katika vijiji vya Msanga Mkuu, kijiji cha Mtawanya, Msijute na Mikindani. Mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 1. Vile vile mradi umelipia gharama zote muhimu za uzalishaji ikiwemo kununua vifaranga na chakula cha samaki hadi kuvuna. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu unayosoma hapa mimi sina, sijui kama wamekubadilishia ama wamefanyaje hawa wataalamu, lakini majibu uliyoyasoma hapo mimi sina. Majibu niliyo nayo hapa ni tofauti na uliyoyasoma. Mheshimiwa Hassan Mtenga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru naibu waziri kwa kunipa majibu yake mazuri sana ambayo nimeyapokea. Lakini Mheshimiwa Spika, jimbo la Mtwara mjini ndio jimbo ambalo linazungukwa na bahari. Kwa namna moja au nyingine, vijana waliokuwa wengi wa Mtwara mjini shughuli zao zinahusika kwenye bahari. Je, ni lini serikali itanihakikishia kwenye vikundi zaidi ya 30 ambavyo tuliahidiwa kwamba vikundi hivi vitapata vitendea kazi, nyavu na vitu vingine, lini uwezekano wa kusaidiwa nipate majibu? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Spika, tuna swala la bahari, tunazungumzia bahari kama bahari. Ni lini serikali itatuletea meli ya uvuvi ili vijana hawa waweze kupata ajira na samaki ambao wanapatikana wanapotea kwa njia ya bahari tuweze kunufaika sasa kama Tanzania nchi? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, kwamba kwanza ni kuombe radhi kwa kuto kupata majibu haya kwa ufasaha katika meza yako, na naomba ni kuahidi kwamba tutafanya marekebisho ya utaratibu huu usirejee tena. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hassan Mtenga, mbunge wa Mtwara mjini, kwa kwanza kwa kumpongeza kwa kazi kubwa anayoifanya, hasa ile niliyotangulia kuijibu katika jibu la msingi la kuwavuta wawekezaji na kukubali kuwasaidia wanamtwara. Lakini mbili, sasa tutawasaidiaje vijana katika vikundi hivi 30 alivyovitaja waweze kununua nyavu na engine? Matarajio yetu katika bajeti inayokuja ya 22/23 tunao utaratibu mzuri ambao, Mheshimiwa Spika, tutakaposoma bajeti yetu, na nataka niwaahidi waheshimiwa wabunge wengi wataona matumaini makubwa ambayo yatakwenda kujibu swali hili la Mheshimiwa Mtenga. Kwa hivyo ni matarajio yetu katika mwaka ujao wa fedha, viko vikundi vya vijana vitakavyopata fursa ya kwenda katika kupata mikopo nafuu ambayo wataweza kununua nyavu na engine. Lakini swali lake la pili ni juu ya upatikanaji wa ununuzi wa meli ambazo zitatoa pia ajira kwa vijana. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inao mkakati mzuri wa kwanza wa kujenga bandari ya uvuvi, bandari ambayo itajengwa katika mji wa Kilwa Masoko, na pia vile vile tunao bajeti ya kuweza kwenda kununua meli za uvuvi zipatazo 4. Meli hizi zitakwenda kuwaajiri vijana wa Kitanzania wakiwemo vijana kutoka katika jimbo la Mheshimiwa Hassan Mtenga kwa maana ya pale Mtwara Mikindani. Asante sana.